AM Online TV.
Toa takataka nyingi sana, na katika utoaji wa takataka hizi pia jinsi gani ya kuweza kuzi expose au kuziharibu. Lakini katika takataka hizi tunapata pia taathira mbalimbali ambazo ukiangalia kuna masuala mazima ya uwezekano wa kuleta madhara katika jamii, katika fukwe na maeneo mengine. Tuliona kuna haja kubwa kwa sababu mahoteli mengi yaliyokuweko Zanzibar yalikuwa hayana njia nzuri za kutupa au kuharibu takataka ambazo zinatokana na hoteli. Kwa hivyo SUZA ikaona kuna haja kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutafuta njia bora za kuelimisha jamii mwa mahoteli, na ndio maana unaona katika mkutano huu kuna wadau mbalimbali. Tuna wadau ambao jamii ambao kama kina masheha wapo, wana vijiji, wamiliki wa mahoteli wote wapo hapa kwa sababu ili kuwa na uelewa pamoja na lengo moja la kuhakikisha tunaweka mazingira ya mahoteli pamoja na mazingira yanayozungukia hoteli kuwa ni salama kwa watumiaji pamoja na wale ambao wapo katika mazingira yale ya hoteli. Utafiti uliofanya ni kutoa matokeo ambayo tuliyategemea. Kama ukiangalia kuwa je, hizi takataka zinazotoka hapa katika mahoteli, je, zina athari gani au kuna kitu gani chingine ambacho tutaweza kukipata. Kwa hivyo tumegundua vitu mbalimbali ikiwemo kujua kuna mbu wa aina mbalimbali, mbali na mbu tuliowazoea, lakini kuna mbu wengine pia tumegundua katika wanaotaka takataka zile ambao wanasababisha maradhi tofauti, ambao kama vile tulivyokufikiria mwanzo tunakuwa kuna mbu ambao wanasababisha malaria, lakini tumegundua kuna vitu vingine ambao na mbu wengine ambao tofauti. Na pia tumegundua jinsi gani ya kuweza kutumia mbinu mbalimbali au mbinu mbadala za kuweza kutoa hizi takataka au kuathiri takataka na kuwa na manufaa zile takataka, badala ya kuwa tunazitupa ovyo, tunachafua mazingira. Na ukiangalia mahoteli mengi yako katika kanda za pwani, kwa hivyo watu wengi walikuwa wanaona sehemu maalumu au muhimu ni kutupa pwani, lakini unapotupa takataka pwani basi ujue vile vile unaharibu mazingira ya pwani. Sasa kwenye mradi huu tumeweza kupata mbinu za kuweza kuziharibu hizi takataka na zikawa ni benefit badala ya kuwa hizi takataka kuwa zinatupwa katika maeneo ambayo sio husika. Jamii husika na waambia kuwa kuanzia mradi huu kama ulivyokuja na kutoa matokeo ya mradi huu tunategemea atafikia jamii, na katika kufikia jamii kama tulivyoambiwa katika mkutano huu kuwa kuanzia kesho tutaanza kutoa elimu kwa jamii ili wajue yale ambayo yamefanyika katika mradi huu, sasa matokeo yake ni haya, na ushahidi upo kwa sababu kuna tafiti mbalimbali zimefanywa, na leo katika kikao mkutano huu kutakuwa na uwasilishaji wa tafiti mbalimbali zilizofanywa ili kuweza kujua sisi na kuweza kujua jamii. Lakini na nyie waandishi wa habari mna nafasi yenu sasa ya kutangaza haya matokeo mazuri yaliyopatikana kupitia mradi huu, basi yakatangazwa katika jamii ili iweze kuelewa, kwa sababu bila ya waandishi wa habari, bila vyombo vya habari, basi jamii haitoweza kupata uelewa mzuri wa katika maeneo hayo.
Uendelevu wa utalii katika mambo ambayo yanahusiana na taka, kwa kifupi chake tunaita E-SUZA, yani Environmental Sustainability of Hotel. Kwa hiyo mradi huu ambao ulianza mwaka 2017, wazo lake ulianza kutekelezwa mwaka 2018, ulizinduliwa rasmi, na mwaka 2019 ulianza kazi yake ya utafiti ukilenga katika maeneo matatu muhimu. Eneo la mwanzo ambalo tulilenga ni namna ya kuzisimamia taka zinazozalishwa katika mahoteli ili zisilete madhara katika mazingira. Badala ya kutupa zikaenea ovyo, tumetafuta namna bunifu ya kuzifanyia kazi ili ziweze kutumika, kutoa bidhaa ambazo zitaweza kutumiwa na watu wengine. Tunaelewa kwamba unapokuwa na taka ambazo hazikusimamiwa vizuri zinasababisha mazalia ya mbu. Kwa hiyo pia tulitafiti kiasi cha mbu na aina za mbu waliopo wanaozalishwa katika mahoteli na kujaribu kubaini maeneo ambayo mbu wanazaliana katika mazingira ya hoteli, lakini pia kubuni namna bora ya kuweza kutatua tatizo la mazalia yale ya mbu, yani kuyaondoa Bila kutumia dawa zozote, kwa sababu matumizi ya dawa yana athari mbili. Moja ni ughali, kwamba yanatumia kiasi kikubwa cha zile fedha ambazo hoteli wanapata, lakini la pili ni kwamba ukitumia dawa athari yake inaua wadudu wengine katika mazingira ambao pia ni muhimu. Wale wadudu wanaokaa katika mazingira wanafanya kazi ya uchavushaji, kama vile kuyafanya maua yaweze kutoa matunda. Kwa hiyo tuna mara nyingi sisi watu wa mazingira tunakuwa tunajaribu kushajihisha kwa kiasi kikubwa matumizi ya madawa ambayo yataweza kuathiri wadudu wengine. Sasa utafiti wetu pia, mradi huu pia ulikuwa unalenga kujenga uwezo wa SUZA katika nyanja hii ya utalii endelevu. Kwa hiyo tumeweza kuwapa mafunzo wanafunzi wa walimu wa 4 kutoka SUZA ambao watakuwa tumewatoa katika kiwango cha master na wameenda kiwango cha PhD, yani cha uzamivu, na hawa walikuwa wanaenda katika maeneo hayo manne makubwa. Lakini pia tulikuwa na mafunzo mafupi waliopewa wafanyakazi wa SUZA pamoja na wadau wengine. Katika mradi huu tulifanya kazi kwa karibu sana na hoteli katika maeneo ya Michamvi na Paje kwa kusini, lakini maeneo ya Nungwi kwa kaskazini.
Kwanza tunashukuru kwamba tangu ulipoanza mradi huu tumekuwa tunashirikishwa kikamilifu sisi masheha, hususan masheha wa kanda za Pwani. Mimi nimekuwa nashiriki semina hizi mara zote, kila inapokuja basi inakuwa nipo. Kwa kweli mradi huu ni mradi mzuri sana, hususan ukizingatia kwamba sisi tuko kwenye kanda za utalii. Kwa hiyo kwa kuwa tuko kwenye kanda ya utalii, basi tunahusika moja kwa moja kwa 100% katika miradi hii. Matarajio yetu kusema kweli katika utafiti huu ni kuona yale ambayo yamefanywa utafiti yafanywe kwa vitendo, kwa sababu tatizo hapa lipo, tunatafiti lakini baadaye vitendo vinakuwa havifuatii katika yale tuliyoyatafiti. Kwa mfano, kuna mambo mengi yamezungumzwa, hasa utalii endelevu. Utalii endelevu manake ni utalii ambao uko salama, hususan hasa upande wa mazingira. Sasa kidogo tuna matatizo katika mazingira yetu, katika kanda zetu za utalii, hususan mambo ya takataka. Mambo ya takataka bado ni tatizo sana katika kanda zetu. Kwa hiyo taasisi zinazohusika hususan Kamisheni ya Utalii, manispaa zetu, kama sisi watu wa kaskazini sasa hivi tuko kwenye manispaa, tumetoka kwenye baraza la mji tumekwenda kwenye manispaa. Kwa hiyo ni vyema sana tukaenda na wakati, kwa sababu vinginevyo utalii na uchafu hauendi pamoja.
AM Online TV.